Kitambaa chake sio plain kama baadhi ya jezi ambazo mnaziona, sio plain, ni kitambaa ambacho materials ambayo imetumika kutengenezea, kwa sababu kabla haijaingia katika process ya kupiga sasa zile nembo au nini, kitambaa chenyewe kimekuwa engraved na patterns ambazo ziko tofauti. Yani ukiona kabisa haiko plain, yani iko engraved na vitu. Then on top of that ndo zikaja sasa hizo zikaja hizo tunazungumzia mockups. Sawa. So ni tofauti. Hata ukiangalia zile logos ambazo zimetumika, tumezoea sisi logo yetu ya Simba, tunaweza tukatumia sticker au ikawa embroidery, yani imeshonwa shonwa, lakini logo yake hii ni raba. Kwa
Unazungumzia ile logo ya Simba inayokaaga hapa na ile ya Mo Kora inayokaaga hapa, kwamba safari hii fundi cherehani hajashona, imewekwa kitaalamu. Si ndivyo unavyotuambia?
Yeah, yani this time kwamba hizi zile logos, logo ya Simba Sports Club, logo yetu ya Mo Kora, logo ya Diadora na logo ya Jayrutty, hizo zote ni rubbers.
Raba.
Yes.
Najua maana yake ni kwamba sasa mimi ndo nakuwa Jayrutty sasa. Ukiweka hiyo raba ambayo Jayrutty anaizungumzia hapa, haibanduki, haifutiki, haichaniki. Ni wote ni mashahidi. Kuna jezi ukishavaa, ukishafua mara mbili tatu tu, ile Simba ile ai inatoka, inakuja kukaa huku mwisho, inasomeka Simbai. Sijui mna experience hiyo. Sasa hii jezi anayozungumzia Jayrutty hapa, ukianza kuivaa hata ukaifua vipi, ile kitu haibanduki, haichuniki mpaka utakapomaliza kuvaa jezi yako. Mwenyekiti wa klabu ya Simba, baba yangu Murtaza Mangungu, umeridhika na jezi yako msimu huu?
Na.